Mimi hapa Dina Marios, nipo nawe mpaka 9 ya alasiri nikiwa na Bwana Swebe hapa.
Jana na leo.
Niko na Bi Sofia Amani, RDJ Timba kwenye mashine, Bwana Edo yuko pale na kamera yake nini apate matukio ya kwenda kuweka maeneo mbalimbali kwenye mitandao yetu tena ya social media.
Mm. Yeah. Mitandao
Lakini bwana, katika jirani yangu campaign, unajua story haziwezi kutufikia kama majirani hawajatueleza eh?
Ni kweli.
Na tunasema katika ujirani kuna stori nyingi za kusisimua, za kustaajabisha.
sana.
Na pia kuna visa na mikasa majirani. Umemsikia jirani mmoja, mimi sipendi jirani mbea, muongo, mzushi, baba wa watu.
Tena kibaba cha watu kinalalamika.
Yes, na kwenye ujirani tunasaidiana pia, tunawezeshana pia, na kwenye matatizo tunakuwa pamoja, na penye raha tunasherehekea pamoja.
Mm.
Kwa hiyo hapa katika jirani tunakutana na mambo mengi. Sasa jirani imetupeleka mpaka maeneo ya Madale hapa Dar es Salaam, mpaka kwa mama anaitwa Mrs. Shaban, ambaye yeye kwa ridhaa yake
Alitoa idhini.
aliruhusu mumewe kumuoa dada yake wa kazi.
Mm.
Sawa?
Ndio.
Kwa sababu zipi? Labda kabla hatujafika huko tuwasikilize majirani, kwa sababu majirani ndio waliotuambia. Na wasikilizeni na stori
Mm.
Mhm.
zenu za wadada wa kazi. Mwenzetu huko mtaani kwetu, kuna jirani yetu hapa.
Akatupa maajabu yake.
Amemruhusu mumewe amuoe dada wa kazi. Sisi huko hatuelewi, tunashangaa ni nini majirani tena.
Kwa jina naitwa Angel, natokea Madale. Kiufupi, yani kitu yani nilichokisikia kuhusu huyu mama, yani kwanza kimenifurahisha, alafu sikuamini mara ya kwanza nilivyosikia, ilibidi tufuatilie kiundani tujue kama ni kweli, maana huyu mama sisi tunamfahamu vizuri, ni jirani yetu tu hapa mtaani. Huyu mama kitu alichofanya, yani kwa mimi Angel nimefurahi sana, kwa sababu sio kitu kirahisi kwa mwanamke yoyote au kwa bosi yoyote kumruhusu mfanyakazi wake kuolewa na mume wake. Afu kitu kingine, wafanyakazi wa ndani wanadharaulika sana, wanaonekana kama vile yani wenyewe hawana thamani kwa sababu tu wanafanya zile kazi za ndani. Lakini huyu mama ameonyesha heshima kubwa sana kumruhusu mume wake wa ndoa miaka mingi kumuoa house girl wake. Mimi nachomuomba tu mama, kama amelizia kwa moyo mmoja akamruhusu mume wake kumuoa mfanyakazi wake, waishi tu vizuri, asikae akasikiliza maneno ya kando ya watu wengine, maneno ni mengi.
Mimi ni jirani tu wa hii familia, ili tukio nalifahamu. Mwanamume mwenzetu kabeba ujasiri kumuoa mdada wa kazi, unajua sio jambo dogo katika dunia. Kikubwa tunawatakia heri, kwa sababu ndoa ni jambo la heri, ila bwana, kwa sisi wanaume tunavyojuana, kwa huyu mwanamke kutoa ridhaa mumewe aoe ili apate watoto, lakini kwa sisi wanaume tunavyojuana, huyu mwanaume tunaomba atulie kweli, atulie naye kweli, maana anaweza akapewa mke aoe na akaenda kuwatafuta wanawake wengine nje ya ndoa yake na akaanza kuleta na watoto. Lakini kiukweli kabisa sio jambo rahisi kutokea katika hali yetu ya kawaida. Mimi mwenyewe siwezi kabisa, lakini mwanamume mwenzetu ameweza kwa kweli, big up kwake. Yaani hao wanawake kwa kama huyu bosi mama huyu wako wachache sana. Mungu azidi kuwabariki.
Boss mama kama hivyo na boss baba, majirani baba akasema baba atulie.
Mm.
Anaweza akawa amepewa mke mwingine na mama na mkewe kampa hizo ridhaa, alafu akawa bado anaendelea kuhangaika mtaani, amepewa na wosia na majirani.
Ya akaenda kudanga kwingine.
Kwa jina naitwa Nerat, natokea Madale, mtaa Flamingo. Kwanza tulivyosikia hichi kitu kilichotokea, kama wasichana tulianza kubishana, ni haiwezekani, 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 haiwezekani. Yaani mama kiukweli amefanya kitu kikubwa sana. Kwanza ninamfahamu kwa sababu tupo hapa hapa mtaani, si ni watoto hapa hapa mtaani. Yaani kitendo cha kumruhusu mfanyakazi wako wa ndani, yani dada yako wa kazi aolewe na mume wako awe mke wa pili, yani ni kitu fulani, ni kitu ambacho yani hamna anayeweza kwa maisha sasa hivi mwanamke ni wachache sana kama hivi. Kwa hiyo tulivyosikia tukatuamini, ila mwisho wa siku tukajua ni kweli. Ni kitu kizuri. Ni kitu kizuri, ni kitu kikubwa sana. Amefanya maamuzi magumu, maamuzi makubwa. Pia amewaheshimu, amewapa heshima wafanyakazi ambao wanajielewa, wanajiheshimu, wanajitambua. Kwa hiyo amefanya kitu kizuri, mimi nampongeza sana. Kikubwa tu ninachoshauri baba mwenye nyumba, yani baba watoto, Awaweke tu nyumba tofauti, kama mama huyu mama watoto amweke nyumba ile ile ambayo anakaa, na huyo ambaye mke wa pili ameongezwa ambaye mfanyakazi amtafutie tu nyumba yake akae, kwa sababu maisha haya maneno hayaishi. Watu watakuja wataongea maneno, wao wenyewe wamefanya kwa roho ya upendo, lakini kuna watu ambao wanaangalia, kuna watu ambao watakuwa hawajapenda, wanaweza wakaja wakaingiza maneno, ikhtilafu zikatokea. Kwa hiyo ni bora tu wawatenganishe, lakini wabaki wasaidiane, wapendane, wakutane, hivyo. Kikubwa tu wawatenganishe, lakini upendo uendelee kuwepo, maana hujui nani atakusaidia kesho.
Uhondo.
Baada ya kuwasikiliza majirani, tumsikilize bosi mama ambaye yeye atatueleza kwa kifupi, kwa sababu sio mzungumzaji sana, vile ambavyo ilikuwa kumruhusu mume kumuomba dada na hatimaye aolewe na mumewe wa ndoa ambao wameishi miaka mingi sana, awe mke mwenzie. Anaanza sasa kwa kutusimulia bosi mama huyo. Lakini umesikia majirani wanavyosema?
Kweli.
Ya, mimi nimependa
Maneno ni mengi na kikubwa tu wasisikilize.
Asisikilize pia.
Kwa sababu inavyoonekana bado wanaishi nyumba moja. Tumsikilize mama.
Acha watafanya wenyewe. Hamna kufanya usafi wowote.
Mama, umemwona? Umemwona mama? Una anavyoshughulika.
Naitwa Mrs. Shabani, naishi hapa Madale. Mwanzoni tulikuwa tunaishi Magomeni, lakini Mungu alitusaidia, sasa hivi tumepata kakibanda ketu hapa Madale. Naishi na mume wangu na nilipata house girl kutoka Morogoro, naishi naye vizuri, niko naye nyumbani. Lakini hapo nyuma kidogo nilipata ujauzito. Baadaye Mungu akupenda nikapata miscarriage ya pregnancy. Kwa hiyo sikubahatika kupata mtoto, mimba ilitoka na hatimaye nilipata shida katika kizazi, uvimbe. Nilipopata uvimbe huo, waliniambia sitoweza kubeba mimba tena, sina uwezo huo. Sasa kwa sababu sina uwezo wa kubeba mimba na mume wangu alikuwa bado anahitaji watoto, niliweza kumruhusu amuoe binti wangu wa kazi, kwa sababu binti wangu wa kazi niliishi naye kwa muda mrefu, ana nidhamu, ana heshima, ni mstaarabu pia. Kwa hiyo sasa hivi amepata mtoto wa kiume na house girl wetu au mdada wetu wa kazi, wanaishi vizuri na mimi nafurahia pia maisha hayo, kwa sababu ni msichana ambaye namfahamu, ni msichana mstaarabu, ni msichana anayejiheshimu. Kwa hiyo niliweza kumruhusu afanye hivyo. Kama unavyojua haikuwa rahisi kwangu na kwa mume wangu pia, kwa sababu si unajua wanandoa kila mtu anakuwa na wivu na mwenzie, lakini nilikaa nikafikiri kama mwanamke wa Kiislamu kwamba sheria ya dini inaruhusu kabisa mwanaume mmoja kuoa wanawake wanne, lakini sasa kwa upande wa wanaume mimi ninavyofahamu, mwanaume hawezi kutulia na mwanamke mmoja.
Mrs. Shabani hapo anaendelea kutuambia.
Lazima atadangadanga, atatafuta wanawake wengine tofauti, ataleta magonjwa ndani. Kwa sababu namfahamu, nikaona ni bora amuoe huyu ninayemfahamu, akazaa watoto na mtu ambaye namfahamu, na kwa njia ya halali kabisa, kwa njia ya ndoa, mimi niko tayari. Ilikuwa ni wakati mgumu sana kwa mume wangu kuweza kufanya kitu kama hicho. Aliridhia kwa hali niliyokuwa nayo, lakini kwa wanaume ni waongo, si wa kweli. Lazima angeweza kufanya sehemu nyingine, au angepitiwa kulingana na tamaa ambazo ameumbiwa na Mwenyezi Mungu, angeweza kufanya vitu vya ajabu. Kwa hiyo ni bora ukamruhusu akafanya kitu kwa mtu unayemfahamu, ili isiweze kuja kuleta madhara na matatizo hapo baadaye. Wasichana wengine wana midomo, wajeuri, wana matusi. Kwa hiyo anaweza akamuoa huyo kulingana na hali uliyokuwa nayo, akakutukana, akakutusi, akakuletea shida katika maisha, ukaumia. Kwa hiyo ndio hivyo.
Bwana uliye ndo mtoto alozaliwa.
Ndo mtoto wao huyo anayelia huyo.
Yuko kwa mama mkuu.
Yuko kwa mama mkuu nakwambia. Ana miezi 7 sasa hivi mtoto wa kiume, mtoto wa kiume.
We dada hongera.
Kuna mtu katuma message kasema mnatafuta boss mama, huyo mshampata.
Huyu anapaa tuzo.
Huyu yupo, huyu tayari ameingia kwenye tiketi, lakini bado unaweza kukuta kuna wengine wana maajabu zaidi ya huyu.
We kuna maajabu zaidi ya kumpa mumeo?
Hilo nalo ajabu.
Kuna maajabu zaidi. Yani hiyo kuishi kumpa kila kitu mfanyakazi haina shida.
Wanawake wana wivu na waume zao wewe. Unamtoa kirahisi hivyo?
We kuna maajabu zaidi aliyofanya mwanamke. Mimi nikute namba yake ya simu tu unaacha kazi.
Kuhalalisha hivi na mmeo akiwa anachepuka nje, ipi nzuri?
Hapa tatuzungumzie kuchepuka. Unaweza kaa na wanawake wanne na akachepuka.
Tena tunawaona wengi tu.
Tunawaona kibao.
Uhondo.
Hebu tuende mbio mbio kidogo, maana ni muda wa majeruhi huu, tusije kushindwa kumaliza story hii, maana kuna watu wanaisubiria mwendelezo unaendeleaje. Ehe, lakini kumbuka ni Jirani Campaign, na katika Jirani Campaign ndani yake ndo kuna boss mama. Huyu boss mama habari zake zimetufikia hapa kutoka kwa majirani huko Madale. Uliwasikia mwanzo pale wakielezea mtaani kwao, mtaani kwetu kuna mama karuhusu mumewe aoe usigeli wake, na maneno inaonekana mtaani ni mengi.
Nimewasikia.
Huyu mama haiwezekani, ana roho ya peke yake, amna huyo, amna lolote huyo, sasa hivi anajifanyisha, baadaye ataanza kumfanya fanya nini mtoto wake. Yaani maneno lazima ni mengi. Mwingine, oh, wanaishi nyumba moja sasa hivi, inatakiwa huyo mume ahakikishe bibi mdogo anamtoa hapo aishi na yeye mji wake. Lakini kwa sasa wanaishi wote nyumba moja. Mrs. Shabani ndiye aliotoa ridhaa mumewe aoe dada wake wa kazi, na tumemsikia sababu kwamba yeye alishapata matatizo, ametafuta mtoto na alipokuja kupata mtoto akapata miscarriage na baadaye akapata uvimbe kwenye kizazi, na unajua kizazi chake kilitolewa kabisa na hana uwezo tena wa kupata mtoto katika maisha yake. Na mume anataka watoto, kwa hiyo akaona mimi hapa tuna dada tumeishi naye miaka mingi, mwadilifu, nimemwelewa, tutaelewana, tunaamini mkipata watoto, ukimwoa mke wa pili na unaona na mama anashiriki kulea. Usimsikia pale yuko na mtoto, mtoto analia, mtoto anafanyaje? Kwa hiyo mume naye anakuambia ilikuwa ni kazi kumshawishi mume na pia kumshawishi dada wa kazi. Mama ametueleza sababu zake zilizopelekea, na hatimaye yule dada wa kazi akaolewa, ana mtoto wa miezi 7 hivi tunavyozungumza, mtoto wa kiume. Lakini haikuwa kazi rahisi kumshawishi dada na dada kukubali. Dada alikubali vipi?
Mi naishi Mlogolo, Mlogolo Kiloka. Kule Mlogolo nilikuwa naishi na dada yangu. Baada ya kupoteza wazazi wetu, ndo nikaanza kujitafutia kazi mimi kama mimi. Baada ya hapo nikapata kazi Iringa, nimefanya kazi Iringa kama mwaka mmoja. Baada ya hapo ikabidi nirudi Mlogolo mjini. Mlogolo mjini nimefanya pale kama karibia nusu mwaka. Baada ya hapo ndo nikaja Dar. Kuna mkaka nitafutia kazi kwa hiyo bosi mama yangu ambaye ndo nakaa naye hadi sasa hivi, japokuwa nimeshaolewa na mume wake na bosi mama yangu. Pindi nakuja kwa bosi mama yangu, tulikuwa tunaishi Magomeni Mapipa. Baada ya hapo ndo akawa anajenga nyumba Madale. Mpaka sasa hivi ndo tuko Madale kwenye nyumba ya bosi mama yangu pamoja na mume wake. Nimefanya kazi kwa bosi mama yangu, huu ni mwaka wa 3, sasa hivi unaenda mwaka wa 4. Mi ni binti na umri wa miaka 26, ndo kama hivi nimeshabahatika kupata mtoto. Bosi mama yangu alipata matatizo ya uvimbe wa kizazi. Nilienda naye sambamba kwa matatizo yake yote, japokuwa mume wake naye alikuwa anahitaji mtoto lakini hakubahatika kupata mtoto. Kwa hiyo nilikuwa naye bega kwa bega. Na bosi mama yangu sio kwamba ni mtu mzima sana, ni mdada tu wa makamo, lakini bado anajiweza kimaisha. Siku moja tukaamka asubuhi tukafanya usafi. Tulimaliza kufanya usafi tukapika. Mida ya jioni bosi mama yangu akaniambia, ukishapata muda, ukishapumzika, naomba unitafute, kuna kitu takiwa tuongee.
Mama sasa, bosi mama akaambia tumepika, tumekula, ukipumzika na jambo nataka tuzungumze.
Tuyajenge.
Alivyokuja chumbani akanikuta nimelala, akaniambia, mdogo wangu, kuna kitu kizito nataka nikwambie, naomba utayari wako kama uko tayari. Unistiri mimi na wewe nikusaidie na yeye pia nimsaidie. Aliniambia anahitaji niwe mke mwenza, mume wake anioe. Kiukweli nilipata mshtuko mpaka nikahisi nataka kupoteza fahamu. Sikumjibu kama dakika 10 hivi, nilikaa kimya, nikawa natetemeka mwili mzima. Nilimwambia bosi mama yangu kuwa mama, nimekusikia ila naomba uniache. Nilifikiria kesho dhani tutaongea vizuri. Kiukweli ule usiku kwangu niliona kama ni mwaka. Nilikaa nikawaza vitu vingi sana na machozi mengi sana pia yalinitoka. Nikasema sijui anataka kunifukuza kazi. Nikawaza labda anahisi natoka na mume wake, lakini si kweli. Kwa kweli ule usiku niliwaza vitu vingi sana. Nilijikuta napitiwa na usingizi. Nilivyoamka asubuhi nikaendelea na kazi zangu vizuri. Bosi mama wangu akawa ameenda kazini asubuhi, jioni alivyorudi ikabidi tukae tena chini tuweze kuongea. Kiukweli mume wetu huwa anasafiri na magari makubwa yanayosafiri nchi za nchi na pia na magari yanayoelekea mikoani.
Wakuta mume wetu harudi nyumbani mwezi, miezi miwili, tunaishi tu na bi mkubwa ambaye ndio mama, bosi mama yangu. Kiukweli nilimkatalia mama, nilimwambia mama na kuheshimu kama mama yangu, na pia na kuheshimu kama bosi mama yangu, na pia mume wako namheshimu kama baba yangu. Kwa hiyo sitoweza, labda utafute mtu mwingine atakayeweza kukustiri wewe pamoja na baba, sababu mimi tatizo la bosi mama yangu nalijua na hata ndugu pia wanalifahamu, na hata watu wake wa karibu pia wanalifahamu. Nilimwambia bosi mama yangu kuwa endapo baba akinioa mimi ambaye ndo mume wake, jamii inayotuzunguka hapa itatuchukuliaje? Bosi mama yangu kikweli alishikia lile neno akaniambia yeye ndo mke na huyu ndo mume wake. Kwa hiyo nilichokwambia mimi inatakiwa ukitekeleze, unisaidie na wewe pia nikusaidie.
Haya, yeye dada alikuwa na maswali mengi. Jamii itatuonaje? Majirani watatuonaje?
Mm.
Familia yako itaonaje?
Kweli.
Huyu binti yeye ni yatima.
Yatima, nimemsikia hapa.
Wazazi wake walishakufa, akawa analelewa na dada yake. Baadaye ikabidi atoke kwa dada yake na aanze kupambana na maisha yake.
Ndio.
Sasa katika kupata kazi, kafanya kazi huku, kafanya kazi huku, hatimaye akaja kufanya kazi kwa bosi mama.
Dar es Salaam.
Kwa hiyo matatizo ya bosi mama yake, anaumwa, anauguzwa, yeye ndio yupo.
Yeye ndo alikuwa mpambanaji wa karibu sana.
Yupo karibu kwa kila kitu. Sasa ndio mama akamshawishi kama hivi ambavyo umemsikia, lakini yeye bado kichwa chake kilikuwa hakijahafiki. Maswali yalikuwa ni mengi. Tutaishije? Tutaonekanaje? Itakuwaje sasa? Hii hadithi yote katika boss mama, katika ujirani, kisa ni mtoto.
Umeona sasa?
Ya, safari ndefu.
Mhm.
Ni mtoto. Bosi kaona hali nilionayo, mtihani Mungu alonipa, siwezi kupata mtoto.
Ndio. Ndio.
Na mwenzangu anataka mtoto na umri unaenda.
Ni kweli.
Kuliko aanze kuhangaika huko kubeba huyu kubeba yule, bora kuna mtu ambaye mimi namjua hapa, binti yupo hapa, nimemlea, tumeleana, ninavyomuona mwadilifu, mwaminifu, anajituma, basi anaweza kuwa mke mwenzangu, aolewe tu, awe mke wa pili.
Sana sana.
Awe mke wa pili, amletee baba watoto.
Mm.
Ndio, ndio.
Mm.
Na mimi niko hapa nitamsaidia tulee hao watoto, maana ni watakuwa watoto wetu wote.
Mwenyewe kasema mume wao anasafiri safiri sana.
Haina shida.
Dada alikuwa anamsikiliza.
Kuna kwani sisi tumepinga au tumesema alichokifanya ni kibaya? Kila mmoja anaongelea moyo wake. Mimi binafsi nimesema siwezi.
Wewe.
Mimi hapa siwezi. Nikute una namba ya bwana ya mume wangu tu ndo siku unaacha kazi. Tunatofautiana mioyo, lakini sio kwamba amefanya kitu kibaya.
Ndio.
Amefanya kitu kizuri na amepata thawabu.
Ndio Sofia.
Kwa unafikiri hajapata thawabu? Kapata na thawabu.
Unanifurahisha.
Na kufurahisha hiyo vipi?
Yaani nakujua
Niache bibi. Unanijua hiyo vipi? Umenizaa wewe?
una wivu wewe. Sofia aka.
Jamani, huyo mama Mungu ampe baraka na neema
Kwa kweli ampe tu.
Sa.
duniani.
Mm.
Amen.
Mwadawa kutoka Ilala Kota.
Dina wewe kuweza?
Salome Magunila wa Mwenge, ni heri ameoa house girl kuliko mashoga wa nje wangeishia kumtangaza tu mtaani.
Ni kweli, ni kweli.
Eti shoga. Wewe kuweza?
Kila mtu apewa mtihani anaumudu.
Wewe ungeweza? Tuanzie hapo.
Sijawahi kuliwaza.
Hawezi.
Uje kuliwaza.
Hawezi. Kwa tafsiri.
Likitokea mfano.
Sijaliwaza. Kwa hiyo ngoja nipeni siku tatu hivi niliwaze, nitawajibu.
Dada inataka moyo.
Hawezi, hawezi, hawezi.
Nipe siku tatu niliwaze kwanza.
Zito ile.
Studio hatujambo, upo nasi unasikiliza hii habari ya leo mpaka 9 ya alasiri, na sisi tunafurahi pia.
Kwa kweli.
Mama wa pili kuwahi kutokea duniani, alitokea mmoja tu, Sara na mkewe, mke wa Abraham, fundi Chawawa.
Cha.
Sasa tuendelee kumsikiliza dada. Pale mwanzo ametueleza jinsi mama alivyomgusia hilo swala, hakulala.
Mhm.
Alipata usingizi wa mangamngam, itakuwaje, itakuwaje. Kesho yake akamwambia mama, bwana, ili swala mimi watu watatuonaje, itakuwa vipi? Lakini mama yeye akawa na msimamo wake kwamba huyu ni mume wangu, namjua vizuri na wewe nakujua, mimi ndo nimeamua, mimi ndo nimeridhia, mimi ndo nimetaka.
Namjua vizuri.
Usiwaze kuhusu watu wengine.
Tunaendelea na habari yetu katika ujirani na boss mama, dada wa kazi ambaye sasa hivi sasa na yeye ni mama. Nafikiri Mrs.
Mrs.
na yeye ni Mrs. Shabani.
Shabani.
Najua hii jina dada wa kazi itachukua muda kupotea kwa sababu tayari alishajulikana dada wa kazi, dada wa kazi. Unaona hata yeye mwenyewe anajisahau eh?
Ya.
Anasema bosi mama wangu, bosi mama wangu. Yaani bado na yeye anajichukulia kama bado ni dada wa kazi. Itachukua muda kidogo aweze, maana inabidi afike mahali asimame nafasi yake kama sio dada wa kazi tena, ni huyu ni mke mwenzie.
Mke. Ye ni mke.
Mke mkubwa au dada mkuu sasa, si ndio atakuwa dada mkuu tena. Alafu yeye naye ni mke mdogo wa pili.
Mdogo. Ah, yani hapo hakuna cha udada tena. Hapo ni mke mkubwa na mke mdogo.
Maana sija kama ameolewa alafu bado anaishi kama dada wa kazi, hatuwezi kujua mle ndani maisha yanaendeleaje. Tusikie.
Kiukweli kumkubalia bosi mama yangu nilichukua muda sana, ilipita kama miezi 3, ila sikuwa na budi, ikabidi nimkubalie. Ila kabla sijamkubalia ilibidi nimpigie dada yangu ambaye nilikuwa naishi naye aje tuongee. Basi alivyokuja dada, kulikuwa na mvutano wa kukubali, lakini jinsi ilivyokuwa ikabidi tu nimkubalie bosi mama yangu. Kiukweli mimi ndugu zangu wako vijijini, kwa vile wako vijijini jambo tulichukulia tu haraka haraka ili niweze kumsaidia bosi mama yangu. Kiukweli taratibu ziliendelea, nikachukua mali yangu mimi mwenyewe kama mimi na bosi mama yangu ndo aliyoshughulika na kila kitu. Tulialika ndugu na majirani ambao walifahamu ugonjwa wa bosi mama yangu, ambao walikuwa nakaa karibu, ndo tulioalikana majirani na ndugu wa karibu. Ndoa yenyewe ilikuwa ya Kiislamu, haikuchukua muda, tukafanya tu haraka ikaisha. Wajomba zangu pamoja na babu zangu walioko vijijini, ule mgao niliopewa ikabidi tu niwatumie waweze kugawana. Mwanzoni haikuwa rahisi kuwa na mahusiano na mume wa bosi mamangu, kwa sababu nje ya hapo nilikuwa na mahusiano na mtu mwingine. Kiukweli nilimwelezea yule mtu ambaye nilikuwa natoka naye nje, akanielewa na akaniambia kama uko tayari nenda kamsaidie bosi mama wako. Na tuliachana kwa uzuri tu, hatuna ugomvi wala nini. Na yeye sasa hivi ana mtu wake na maisha yake, na mimi pia na mume wa bosi mama wangu na mtoto mmoja, kila mtu na maisha yake.
Mimi nimewaza vitu vingi sana.
Umewaza nini?
Dada mtengee baba chakula. Leo tena mtengee mume wangu chakula.
Bado itakuwa hivyo hivyo. Bado hivyo hivyo itakuwa dada.
Mume wetu. Mume wetu.
Pazito.
Na sasa hivi sio ndio watakuwa wanapeana zamu?
Kwa hiyo upiki tena kama dada tena.
Kila mtu anamhudumia mumewe kwa nafasi yake. Si mke, yani si dada wa kazi tena.
Ni mke.
Yeye ashakuwa mke na wewe nyinyi Waislamu si mnajua?
Ndio wake wawili watoto wanne.
Masna hiyo hiyo.
Huyu mke kivyake na huyu mke kivyake. Huyu anahudumia kivyake na huyu anahudumia kivyake.
Na hapo lazima baba sasa anafuata ile sheria ya kuwa mwadilifu sasa. Hapa tena kwenye chakula, mavazi, malazi, anasimama kwenye uadilifu watoto.
Ndio, watoto. Na mtoto ndio huyo sasa mmoja. Maana mama hakubahatika kupata mtoto.
Kwa hiyo kwa hapa zimegaiwa na zamu, kama siku tatu huku siku tatu kule.
Ndio. Na usiombe huku ananogewa.
Nchi ngumu
Na
Hapo ndo
sana.
kulala ni kulala kama mnavyojua. Siku tatu huku, huku tatu, huku mbili, huku mbili, moja moja, sijui wamepangiana vipi hatujui.
siku tatu tatu siku.
Ndio. Pazito.
Ah, so pazito.
Mimi nafikiri parahisi tu.
Wewe ndo unapatia uzito. Pepesi kabisa hapo. Pepesi kabisa.
Mke mwenza usimjue Swebe wewe. Mke mwenza usimjue.
Ah, na sisi tunatakiwa tuwe na wake wanne sisi kwa sheria yetu.
Raha ya mke mwenza usimjue.
Unajua wadada wa kazi wa zamani hawakuwa kama wa leo, mtoto wa miaka 12, 14 mnawafanya wadada wa kazi. Wadada wa kazi zamani walikuwa wakubwa, yani mdada kama mimi hivi. Umeelewa?
Anaaga naye anaenda kazini.
Anaenda kazini kufanya kazi. Mdada kama wewe hivi. Yaani akishuka sana labda kuanzia 20s kwenda juu. Sio hizi za miaka 12, 13, kwa mdada kweli. Ndio maana hata alikuwa akiongea nyumbani anaweza kusikilizwa. Wadada wa kazi wa sasa hivi we Ruksana. Yaani jamani huyu Ruksana asikii. Yaani
Toka hapa.
Na Ruksana mwenyewe anampiga.
Usinitenite, toka hapa. We.
Ruksana anamwona aka katoto kananiambia nini mimi?
Anampiga kwanza.
Unakuta watoto hawawezi kumheshimu dada wa kazi, wakimwangalia wanakaona kadada kenyewe kadogo kananiambia nini mimi? Umeona? We mwenyewe kwa sababu ni mdogo, wewe mwenyewe unamdharau. Kwa hiyo unatengeneza hata dharau kwa watoto kwa yule dada kwa sababu wewe mwenyewe tayari umchukulii serious kwa sababu ni mdogo. Lakini mfano mimi nilivyo mkubwa hivi, niwe dada yako wa kazi, utanichukulia poa?
Ah, wewe haiwezekani.
Kwanza naanzaje hata kukuchukua wewe dada wa kazi?
Haiwezekani. Haiwezekani.
Tuanzie hapo.
Ah,
Umeona?
Ukipiga simu tu kwa dalali unamuuliza, na umri gani?
miaka 12.
Tunampata huko na miaka 25.
Huyo mkubwa sana, hakuna miaka 18 huko 17.
Umeona sasa?
We kuna wadada wa kazi wanahimizwa wakaoge.
Mnataka wadogo muwaonee.
Kaoge wewe. We dada ushaoga? We sasa huyo dada wa kazi huyo si mtoto huyo.
Dada wa kazi akiangalia watoto wanacheza maredi naye anataka kucheza redi.
Mnaajiri watoto wa watu tu. Eti. Mimi nataka nimuulize Sofia swali dogo tu. Sofia, kuolewa mke wa pili uko tayari? Sasa kuna tofauti gani na dada wa kazi kuchukuliwa mke wa pili?
Ngoja nikwambie, labda hujanielewa. Mimi nimekwambia kitu kimoja. Mimi sijakataa ukewenza.
Ha.
Kwa sababu imani yangu pia ukewenza upo. Mimi siwezi kukataa amri ya Mungu. Na wala sijasema kama huyu mama alichokifanya ni kibaya kukubali mfanyakazi wake kuwa mke mwenza. Hapana. Ila nilichomsifu ni imani yake ambayo mimi binafsi nimesema dada yangu wa kazi siwezi kuwa mke mwenzangu. Raha ya ukewenza usiujue ndugu yangu. Aje tu akwambie mke wangu naoa au mke wangu nimeoa, hujua hata naoa wapi. Lakini usiniambie mimi leo rafiki yangu ama nani msichana wangu wa kazi ndo awe mke mwenzangu, mimi siwezi. Huyu mama ana moyo wa kipekee yake. Ndio nilichomsifu.
Yaani wewe unataka mke mwenzio awe ni mtu usomjua.
Nisomjua huko, tujuane barabarani huko ndo wewe ndo ule mke mwenzangu haya. Vimehusu.
Utaki mke mwenzio mwe mnakaa na baba mnambusu busu watatu wawili.
Mimi sitaki. Kwanza tukae kila mtu kwake.
He.
Kuna watu nawaona wanambusu busu mume wao.
Wapo nakaa nyumba moja. Tena kuna zile mimi nimeshashuhudia Dina Marios mke siwezi mke mwenza
Wanaenda shopping wamevaa sare. Wewe hiyo uwezi.
Ha.
chumba hiki na hiki.
Ha. Ha.
Tena siku mke mwenzie kaja yeye ndo kaandaa chai kabisa, akatandika na kitanda na kila kitu.
He.
Moyo huo sina.
Yaani Sofia utafikiri ana mahaba ya hivyo.